Mpaka uniambie umedondosha.
Mke wangu nisamehe. Mke wangu naomba nisamehe. Maana
Mbona kama sijamuelewa?
sasa ndio hivyo mke wangu, naomba nisamehe. Maana sijategemea hiyo itokee namna hiyo yani.
Eh. Unajua anataka kuongea lakini
Unajua kawaida wanapenda watamani wajue vitu, lakini sasa ndio hivyo, haelewi chochote, hajui kuongea. Kwa mke wangu naomba tunisamehe. Labda tujadili jambo lingine, tunaweza tukaita. Ile imetokea.
kwa staili hiyo sasa tutamaliza kalango humu ndani. Maana tena unaweza ukasema acha nikauze, unaweka hela hata utadondosha kwa mara nyingine.
Ah, kijana.
Ah.
Hodi.
Karibu karibu karibu.
Asante.
Ah, niambie Tamina mwana.
Safi.
Naona mimi nipo hapa nakagua kagua mboga nini.
Naona upo sikitu. Hata tukisema jamani. Bwana mboga zinatoboka toboka ni.
Hapa si wadudu. Maana nikuja muda muda nakuja leo na cheki hii hali ipo hivi.
Jamaa hata anakuelewa kweli na. Hapana. Jitahidi uwe unalimia na.
Kulimia sio shida. Mimi watalimia tu.
Najua wewe sikitu saa zingine unaisahau. Wewe cheki mazingira. Kuna sehemu kama kuna stawi stawi hivi, zingine zinataka kukauka. Cheki mahindi yale, cheki jani. Sasa hivi bwana, yaani hapa haya mahindi haya natakiwa ulimie limie, piga dawa. Huku kwenye mboga mboga napiga dawa.
Ah, hayo mahindi achana nayo. Vitaiva hivyo hivyo. Si hapa nazingatia dawa tu kwenye mboga.
Napiga dawa.
Na hayo mahindi hayo achana nayo. Kwanza yamechoka mahindi kama unalimia nini?
Kama cheki pilipili.
Humu inabidi nipige dawa humu. Cheki cheki.
Sijui vidudu gani yani.
Hapo inabidi nianze kuhangaikia dawa.
Jitahidi na hata kama unalewa saa zingine, mbona mimi nalewa afu nakumbuka vitu vingine mwenzako.
Sasa ni wale na huku naona huku wadudu ndio wamezidi.
Kagulie chap chap, unajua wewe sawa ni wewe pale kwa mama Muza.
Mapema yote asubuhi yote.
Na mama Ndela leo kwa mapema mbona pale? Pombe ipo. Ah, hivi wenyewe toka nataka kupiga dawa.
Huku wadudu huku ndo wamekomesha.
Uko wengi sasa. Natakiwa leo wewe usinywe. Mimi naenda kunywa mwenyewe. Maana utatumia hela ya dawa.
We. He.
Mimi bana nikienda kwa mama Ndela tatu buku sio mbaya.
Wewe ni shauri kitu kingine, sio ushauri upumbavu.
Sasa cheki kule alimia hayo ingine ende hivi hadi kule.
Yaani mimi nisinywe kisa cha mboga.
Sasa ndio hivyo da.
Sasa hizi jamani.
Ah, karibu baby.
Salama kwema?
Wema.
Karibu. Oh.
Hakuna noma, mimi nipo.
Karibu karibu karibu. Karibu.
Sasa.
Niambie.
Mke wangu nikiuza sasa hivi nakupa wewe hela.
Haya hapo usumedondosha njiani au?
Naomba nisamehe mke wangu, hawezi kurudia tena hili jambo.
Sawa, hebu tafanya ishatokea.
Nashukuru.
Poa.
Karibu.
Safi. Ngoja kuangalia mboga kama imestawi, ili nije nichume.
Ah.
Eh.
Okay, kama unavyoiona ni sawa vizuri sana. Kwa hiyo ni wewe tu yani.
Basi yani nifikishe ndoo nyumbani afu nitarudi tena kuchuma mboga.
Au si?
Eh.
Kwa hiyo saa ngapi unakuja?
Sasa hivi napeleka ndoo afu narudi.
Kwa hiyo nikusubiri.
Nisubiri kiasi chako.
Poa, utanikuta mimi hapa.
Haya, kuja narudi.
Ah, poa. Tamira mwana. Sio tucheki na upande huu.
Kitu hapa naona muda unaenda.
Wewe naye mapema hii, mapema wewe tuna.
Naona muda wangu unazidi kwenda hapa bwana, nirudi zangu. Ah, niwahi kule kwa Mama Mandela bwana.
Kaniwekeage oda basi na mimi mwanangu.
Ngapi? Mimi leo nataka nichukue sita.
Hizo hizo na mimi niwekee.
Basi poa, ngoja mimi niwahi bwana. Maana wale asubuhi asubuhi mtamu mwanangu. Ngoja niwahi kwanza.
Wewe mambo yako wewe. Mimi ngoja basi nisubiri shemeji yako.
Ngoja niwahi. Ah, poa poa.
Njoo tupumzike hapa tupige picha. Unajua nini rafiki yangu? Ile juzi wakati natoka kule, natoka kwenye vikoba kule. Wakati natoka kwenye vikoba kule, kuna baba mmoja hivi nilikutana naye.
Eh. Eh.
Wewe acha.
Vipi?
Akanitongoza jamani.
Mhm.
Na mimi nikamkubalia.
Mhm.
Baada hapo nikamwambiaje? Nipe 30,000 hapo. Akanipa ile 30,000. Nikamwambiaje utanicheki baadaye maana hapa na wewe nyumbani.
Mm.
Nikaenda nyumbani. Sasa ule muda ambao shemeji kaja kaniita pale.
Mm. Mm.
Nilipoenda kule nyumbani nikamwambiaje? Akaniuliza kwanza mbona hupatikani sasa hivi? Nikamwambia kwamba simu yangu imeharibika. Nikamwambia, lakini nikamwambiaje?
Mm. Eh.
Mimi awamu hii sitaki simu ndogo ndogo, mimi nataka simu kubwa.
Ndio.
Ndio akaniambia kwamba nitakununulia. Akaenda huko mihangaiko yake ikafika jioni kama hivi jioni. Kaletea simu yenyewe ndio hii hapa rafiki yangu.
Simu yenyewe nzuri. Sasa nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Kuwa makini ndugu yangu, maana sasa hivi dunia sasa hivi wanaume wabaya sana. Yaani kama unatulia na shemeji tulia na shemeji, lakini hao wengine achana nao. Ndio hivyo ndugu yangu, kikawa shemeji kakununulia simu na anakupenda na wewe unampenda, achana na hao wengine, mjali shemeji.
Hapana kwa kweli. Mimi najua nini? Haya maisha nishazoea. Yaani eti nikae na mmoja kwa kweli siwezi. Yaani maisha
Mume wangu unaenda wapi? Mbona uwahi?
Ah, nakuja.
Ah.
Eh.
Haya, usichelewe maana ndo naanza kupika.
nishazoea sana.
Sawa, kama nani hivyo umeamua hivyo wewe, lakini kuwa makini, sasa hivi kuna magonjwa.
Sawa, nimekuelewa lakini kwa kweli mimi siwezi. Ndio. Haya maisha unajua ndio yanayonilisha, navaa, napendeza rafiki yangu. Kwa hiyo ukisema eti niachane na yule nikae na mmoja siwezi kwa kweli mimi.
Lakini kuwa makini.
Sawa.
Basi sawa. Basi sawa, kama umeamua hivyo.
Basi twende tuondoke.
Haya.
Nini? Nini? Ah. Twende hivi.
Wewe nisikilize. Wewe mi hela nakurudishia brother, mi nina shida kweli. Kule shambani yani wadudu wameharibu mbo. Eh? Nakurudishia kweli, wewe niazime tu 30,000. Wewe niamini brother, wewe rafiki yangu wa damu kweli. Au usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. We niamini mimi. Mi hela nakurudishia, sio hivyo mwanangu, hatuishi hivyo. Mi nina shida na hela kweli. Jiji usifanye hivyo mwanangu. Wewe ni rafiki yangu kweli. Tumetoka mbali. Hem niazime hiyo hela. Ume? Sasa mwanangu mimi nafanyeje? Na wewe ndo rafiki yangu wewe wa pekee. Na wewe ndo unaweza kunisaidia. Hebu usifanye hivyo rafiki yangu. Naomba tu mimi naomba. Maana kule shambani mboga yangu inazidi kuharibika. Kwa hiyo mimi ndo nafanyeje yani? Force mazingira hapo rafiki yangu. Wewe force mazingira. Kwa hiyo unanisaidiaje yani? Ji, mimi nakuomba, wewe ndo rafiki yangu. Nakuomba tu. Sawa. Kama imeshindikana mimi nitajua namna nyingine. Sawa, poa.